Shukran sana mtazamaji kwa kusalia nasi. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, karibu, haujachelewa. Tuko kwenye mduara wa Maliwaza hii leo tunazungumzia swala la je, utasikia vipi wewe kama mzazi pale nje iwapo mtoto wako ataadhibiwa na mtu ambaye si wewe, jirani, wifi yako, dadako ama hata mamako. Utasikiaje kama utampata mamako amemshika mtoto wako anamtandika we? Sasa wacha nisome baadhi ya jumbe hapa. Kuna comedian Joshu Tasha anasema kila mtu adhibu mtoto wake. Ukipata mtoto wa jirani yako kwa makosa, nenda ukaambia wazazi wake, unaweza mkosoa ukapata umejiingiza kwa makosa. Anaitwa ni Joshu Kamani, anasema yuko kwa Mama Ndunge Hotel sokoni, eneo la Athi River. Salimia watu wote hapo Joshu, hapo kwa Mama Ndunge. Haya, Mohamed Hamis anasema niliyoyapitia mimi sitaki mtoto wangu ayapitie. Zamani watoto walikuwa na ufahamu kuwa adhabu wanaweza kupewa na jirani, lakini kwa sasa la, kamwe mwanangu nitamwadhibu mwenyewe. Sasa huyu mtoto wake Mohamed Hamis usimshike, yeye mwenyewe ndo ana jukumu la kumwadhibu. Shida tunajituambia anatizama kutoka upande wa gani wa taifa hili la Kenya. Felix Yanga anasema hapana, kama mtoto wangu amekosea aje kwangu anielezee makosa, nitamshughulikia mwenyewe kama tu ninavyofanya kwa watoto wao. Sasa wewe pia usimshike mtoto wa Felix. Alafu Mora anasema wanaume toeni, mkimbie kwanza labor room, alafu mje mtoe maoni yenu. Kwa hivyo yeye pia hataki wale ambao wanasema watoto wachapo wachapo, amesema kwanza nenda kwanza labor room alafu uje utoe maoni yako. Aya, na huyu Evans Ikiao sasa anasema bila chuki na makosa ni sawa babu. Na hapo hapo ndo tunaanzia kauli yetu. Kuna wazazi wengine kwa sababu anajua mimi haezi nifikia, pengine wivu tu anao, ama pengine tulikwaruzana tu kidogo pale, wajua katika zile ploti huko mnachota maji, oh sijui kupanga foleni, maji yamefunguliwa, pengine nikamvuka, ama pengine pale kwenye sinki ya kuosha vyombo pale kwenye ploti amekuja nikapata ameshaweka vyombo vyake, nikatoa nikaweka vyangu, sasa na kisasi ama kamba za kuanika nguo nilikuja nikasongeza zake ili zimekauka. Unajua kuna watu wengine babu katika ploti yenyewe hamjui tu, nguo zimekauka lakini hatoi, meziacha hapo tu. Sasa mimi nataka kuanika zangu, sasa nikisongeza hivi kidogo basi sasa tushaanza chuki. Ama pengine redio, kuna wale wengine wakisikiza muziki basi sasa pia nyumba ya kumi lazima wasikie napenda bongo. Sasa ni kisasi mtu yuko nacho, ameweka tu ameweka. Sasa kwa sababu haezi kuja kunifuata mimi, maana anajua mimi ni mrefu na nitamfinya mtoto wangu, sasa ndo anamtafuta. Babu, huoni kama kuna wengine wanafanya?
Wajua nini Zainabu, kuna kitu ambacho kidogo hapa naomba ameeleza mama kwa urefu sana mambo eh? Na ukiangalia ukisikiliza, kuna mambo ambayo kidogo sisi wazazi tutajiuliza, wazazi watajiuliza. Mwanzo kabisa, wajua tunajiuliza kwamba wazazi wote wanajua kulea watoto? Hilo swali lazima tujiulize. Tunajua kulea watoto na tunajua kuwapea watoto nidhamu, na nidhamu ni nini? Wajua hivi vitu tukitaka tukivijua nidhamu ni nini, wakati ambapo nasema nataka nimwadhibu mtoto, nataka nimpatie mtoto, nimfundishe wana, si wote wanajua. Manake utaangalia pale nyumbani mnapokaa na watoto wako, kwa mfano wewe mzazi unaowalea, unazungumza vipi na watoto wale? Manake kuna mahala ambapo nidhamu ya watoto hupotea, hawawezi kuwa na nidhamu iwapo katika malezi yako mzazi unakuwa kwamba hauwalei katika kuzungumza na kuacha watoto wakajielezea, ukataka kusikia hisia za watoto. Unajua malezi pia ni kuzungumza, kutaka kusikia hisia za watoto. Lakini wakati ambapo inakuwa kwamba mimi mzazi ndio mwenye kusema no, nasema yote na mtoto asisubutu hata kupinga moja, basi sitajua maoni ya watoto. Manake malezi ni mzazi kutoa kauli zake na vile vile kutaka kusikia maoni ya watoto kuhusu zile kauli ni yepi. Kwamba mahala pazuri pa malezi ya watoto ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kujielezea, lakini wakati ambapo watoto wanaonyeshwa kwamba ni watoto na hawataki kusikizwa, wao ni kusikia, basi watoto watapotoka. Maana yake hakuna mtoto anayezaliwa na nidhamu. Mtoto zaliwa tu. Sasa ni sisi kumpatia yule mtoto nidhamu. Sasa hii nidhamu, jinsi ya kuipea hii nidhamu, unaweza ukafanya mwanao akawa mtundu zaidi katika kuasi amri zako, iwapo mzazi wewe unalazimisha yale unayosema, unasurutisha. Nakupa mfano, mimi nina wazazi Na hili nasema katika kufunza, sisemi kwamba nasema kwa sababu nawachukia. Kuna mzazi mmoja wangu ambaye yeye lake akisema ndilo, hata kama ndilo, huwezi mkanusha, huwezi kusema na baba ye, hapa namna gani, mbona inakwenda namna hivi, mbona isiwe hivi. Akishasema ashasema, na wewe ukiruka lile basi umepotea. Sasa mazingara kama yale ambapo watoto wanalazimishwa kufuata bila wao pia kuzungumza katika heshima, utapata kwamba wale watoto wanaanza kuasi zile sheria, wanaanza kuwa watundu. Sasa wanaona kwamba hapa si mahala pa kulelewa, hapa si mahala pa kupewa adabu, hapa si mahala pa nidhamu. Sasa watoto wanaanza kuwaasi wazazi wao, kwa sababu wanaona mzazi ni kama anakuwa ndule dikteta, unalazimisha adhabu ndani ya mtoto. Na adhabu ni hivi, kuna adhabu moja ya kuzungumza na kuelekeza mtoto, na kuna adhabu nyingine ya kumwambia bwana, hapo umepitiliza, nafikiri kidogo nitakutia viboko kadha wa kadha. Mimi akaja jirani kwamba ameniambia nimemwadhibu mwanao. Kivipi? Mwanao nimempata kama alivyosema mama, pengine anahusika katika madawa ya kulevya, basi nimemshauri. Ile ni adhabu katika kumwambia bwana, hivi unavyofanya si vizuri, ni adhabu ile. Lakini akatakutii lile, basi inakuwa kwamba huyu mtoto si mzuri. Mimi nasema ulimwadhibu vizuri katika kumweleza. Kuna adhabu ya kiboko, amempiga, ilifika wapi mpaka ukampiga? Kwa hivyo sasa tunaangalia malezi yetu. Je, sisi tunajua kulea watoto? Lakini akija mtu kama ulivyosema na chuki, ile ni chuki bwana, wewe unakwenda kinyume na sheria. Maana sasa mtu wa chuki hana sababu yoyote, atafanya lolote tu, mradi ameridhisha ile chuki yake na ameweza kutoa kile kinyongo chake kwa mtoto aona. Lakini mtu ambaye ni mlezi mzuri, mzazi mzuri wa kulea, hatachukua chuki. Maanake kama anakosana na wewe Zainabu, mbona niwachukue watoto wako unahusisha katika kosa lako na wewe? Basi naona mimi si mzazi na sifai hata kulea mtoto na sifai hata kumpatia adhabu yule mtoto. Kwa hivyo sasa hiyo inakuwa kwamba ni chuki na ni dhuluma kwa mtoto. Sasa si malezi, si adhabu unayompatia mtoto, unamdhulumu yule mtoto. Lakini ikiwa kwamba namsemesha, nazungumza naye, na kama akizidi tuseme kwamba kuna kiwango kingine cha adhabu pia unachoweza kupata wewe mtoto. Kama kidogo hapa kuzungumziwa huwezi ukarekebika, basi nafikiri tutaweza kutumia nguvu kiasi fulani ili kukutia akili. Waona? Sasa unapo katika yale mazingira unapata kwamba watoto wanaanza kukua. Mimi nataka nikueleze kitu ambacho ni practically ukifanya katika utafiti utapata kwamba watoto wale wamezaliwa katika jamii ambayo kuna uhuru wa wao kujielezea. Hata kama wamekosa wanaweza kujielezea, wanakuwa wakikuwa na nidhamu. Lakini watoto ambao hawana uhuru wa kujielezea mbele ya baba yao, mama yao, shangazi, mjomba, nani, wale watoto hutafuta marafiki wengine ili waweze kuwa na uhuru wa kuzungumza, na wakipata marafiki wanawasimanga wazazi. Sema babangu, mamangu naye, mamangu hivi. Watoto huzungumza habari za mama yao, habari za wazazi wao, babangu anafanya hivi, baba. Kwa sababu gani? Anapokosa uhuru pale nyumbani wa kujielezea, basi atatafuta kuzungumza nje, manake kuna uhuru, na hapo hapo ndipo wanapotoka na nidhamu. Kwa hivyo tunataka kuangalia swala zima kwamba unaposema kumwadhibu mtoto, kuna msemo mmoja unasema hivi, asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Sasa tunajiuliza ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni watu ambao hawana uhusiano wa kizazi na wewe. Lakini ule ulimwengu usiwe ni ulimwengu ambao utakudhulumu, lakini ni ule ulimwengu ambao unaweza ukakuelekeza. Manake si wazazi wote ni walezi. Unapoangalia si wote. Kuna wazazi ambao hawakulelewa vizuri. Kwa mfano kama mimi nimelelewa na mzazi ambaye yeye amekuwa akidhulumu mama, akinidhulumu mimi. Huyu mzazi amenitia hasira fulani ninayo, sababu yeye alidhulumiwa. Kwa hivyo yeye anaambukiza watoto wake dhuluma. Sababu wanasema kwamba mtoto aliyedhulumiwa pia atadhulumu wenzake. Ukapata mzazi aliyedhulumiwa atadhulumu wenzake. Kuna uliposema ujumbe mmoja akasema kwamba wanaume nendeni wadi kwanza, nisema wapi, labor room, ndio muje mfanye nini?
Leba ward, mwadhibu watoto.
Muadhibu watoto. Sasa itakuwaje Zainabu, mtoto wako uliompata kwa uchungu awe kwamba anapotoka? Uchungu wa kupotoka ndio mbaya zaidi ama uchungu wa kuzaa? Uchungu wa kupotoka ndio mbaya zaidi. Kwa hivyo kama nilimzaa mwanangu kwa uchungu, itakuwa ni uchungu zaidi iwapo atapotea. Uchungu zaidi. Kwa hivyo ina maana kama nilimpata kwa uchungu, ningependa asiwe na ule uchungu.
Nini? Kwa hivyo nitampatia malezi mazuri. Malezi ni vipi? Ni kumpa adhabu na kumzungumzia na kusikia anahisi namna gani vile vile. Mfano, wanangu wanapenda mziki sana, sio? Sasa na kuna miziki mingine ambayo unasema ah, hii bwana, hii miziki naye kidogo inapotea, nidhamu haipo, inakuwa namna gani? Kwa hivyo tunasikiza na wao ile miziki. Alafu tuna wakati wa kusikiza tunasema bwana, hebu kanielezeni nyinyi huu muziki mnausikia namna gani? Ili kwamba unapata na maoni ya watoto. Pale katika kupata maoni ya watoto, hapo ndipo unapata kupenyea na kuweka sheria zako na mafundisho yako kama mzazi. Kwa sababu utapata watazungumza na katika upungufu wao wa kuweza kuchambua miziki na mambo ambayo yanapotosha maadili, utajua hapo wana upungufu, basi hapo ndipo wewe unapenyea. Na kama umma yote ama jamii yote ingeweza kuelewa kwamba watoto pia wanapokuwa nyumbani ni watu wa kusikizwa, si watu wa kulazimishwa tu kuchukua sheria zetu, basi utapata kwamba uhuru unapokuwa kujielezea, watu wanakuwa katika njia iliyo nzuri.
Uhuru wa kujielezea mama.
Naam.
Pale kitambo watu wakikua, mimi pia ni mmoja wao wa wale ambao walikuwa ni hakuna usemi, ni kiboko
Tabia nzuri.
Viboko tu.
kwenda mbele. Sasa mama, kuna pale nyumbani pengine, kwa mfano sasa hivi katika pengine majuma 7 hivi shule zitakuwa zinafungwa, wanafunzi wanakuja nyumbani. Sasa mimi Zainab nimetoka shule ya bweni, pengine nilikuwa nimeenda mbali, nimekuja pale nyumbani. Sasa mnakutana na wenzenu kidogo tu, mnazungumza pale wote wa kike kwa waume pia.
Kijana.
Aya, sasa pale nyumbani pengine nilikuwa nimetumwa nende nikasage unga ama nimetumwa dukani nende nikanunue kitu. Sasa akipita jirani tu aniona nazungumza, mwanao yule ana tabia mbaya siku hizi anazungumza na wanaume. Huoni mama kama hiyo ni mbaya? Ndio maana siku hizi tuweke kwamba umemwona mtoto wangu anafanya kitu muache. Si ndio?
Ni kweli vile unasema Zainab, lakini tuangalie itazaa nini pale itazaa, kwa sababu ngoja nikwambie Zainab, kizazi cha sasa muna uhuru mkubwa sana, na ndio kumekuwa na mambo mengi yani kizazi chetu kikabebwa bila sisi wazazi kutaka, kwa sababu kama hivyo unasema mtoto anasikiza redio nini, TV nini.
Mama
Enzi zetu ungekaa sebuleni, sio ulikuwa unachukiwa kwa sababu ya kuna mambo na mdomo una gamu hatutashika neno baya likitaka kutoka litashika.
nazuia.
Tunakaa na watoto pale, baba saa ingine anaingia labda yuko zake nyingi, baba gani wewe kuja tu na leo tuoni na watoto pale, tayari nidhamu inatoka. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunapangwa vizuri Zainab, kama vile ulikuwa ukisema mtoto ameshiba amekula, sebuleni, ingia ndani, chukua vitabu vyako usome. Ama kama hakuna nyumba ingine, kaa pahali unaguna, lakini ni kufanya watoto wasijue mengi zaidi.
Ya mama.
Sasa unaona baba naye akishaambiwa vile na watoto wako pale, atatoka mbio aje ampige kofi. Mpaka tuna watoto sisi wenyewe tunawachanganya. Wewe utakwenda upande wa baba ama mama. Unapata mtoto wa kiume anaanza ni nini inaendelea kwenye hii nyumba, kwa sababu pia aliona mzazi wake hakuongea kwa lugha nzuri, ameiongea. Sisi mpaka saa hii watoto ndio watuambia kizazi chenu, mama usifanye hivi. Kwa sababu ya nini? Tumepotea kwa sababu tunawapatia room kuwaambia ati tukae nao. Mimi ufanye hivi kama yeye alivyosema, wacha mtoto ale dini iwe kwenye kifua chake. Leo hii mwambie wewe kuja hapa, Biblia kifungo gani kinasema nini? Atakwambia mama, hiyo sijaipata. Kwa sababu tumewaonesha watoto kusoma peke yake ndio msingi bora. Wamejaa kizungu kitupu, mambo yote yale ndio zimejaa. Lakini ukimwambia Jesus alizaliwa lini, utaona atagugu ama atafute, kwa sababu haiko makini. Kwa sababu sisi tumewanyima ile kujua dini, na ambapo mtoto akipata dini kifuani kwake Zainab, atajua mimi nikifanya tayari Qurani imemfundisha na imemkinga na maovu. Biblia imemkinga mtoto na maovu. Akisoma zile, ukimwahi aingie kwenye dini, hata wewe utakuwa na mdomo wa kusema. Ye pia atakontrol nyumba. Ah, mama, leo mbona tumekula hatujaomba? Kwa sababu ana.
Leo Juma, mbona mama hatujenda kuswali bwana? Mbona baba wewe ukuja msikitini? Unaona mpaka yeye anaonesha wazazi njia ya kufata. Kwa hivyo sisi tumepotea kusema tukae chini. Kaa chini na watoto mara moja. Zainab, kujeni hapa, mnataka nini? Hivi na hivi na hivi na hivi mama. Na unaona hicho kina mwanzo mwema kwako, hicho unataka kina mwanzo mwema. Akwambia, oh mama, unajua rafiki yangu. Unaambia wewe, ukitoka tumboni kwangu ukutoka na rafiki, ulitoka wewe peke yako. Kwa hivyo fikira yako ni ya kujenga wewe nafsi yako kwanza, ndio ukutane nao wengine, utakutana nao maofisini, hao wengine utakutana mahali fulani, ndio mtajenga. Kuna undugu wa marafiki, kuna undugu wa wale ulianza nao kazi, kuna undugu huo. Lakini sasa ni mapema, jua wewe wataka nini. Sisi tulikuwa tunaambua runinga hiyo black and white ikifunguliwa, kila mtu akalale atafute yake. Mama si anakuchukia, si hakutaki, anakuonesha ukitaka chombo kama kile jitafutie.
Sawa sawa mama, tujitafutie. Mama, sikio litapasuka huko. Unasema tuelekee madukani kwanza, tulipe bili, alafu tukirudi tutakuwa tunaelezea kwa nini wangu hata usimnyoshe kidole.
Ni sawa, ni sawa. Sawa sawa. Director huyo.